Na kuinua. Ni wewe, ni wewe Jehova. Oh, ni wewe Yesu wangu, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe. Inulia Yesu mikono yako, mwambie Yesu ni wewe utakaye nikumbuka. Wewe Yesu ni wewe, ninakungoja. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Utaponya maisha yetu. Wewe Yesu, hatuna mwingine. Ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ulisema wewe ni maji ya uzima, tutende Baba. Ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe. Utakayetukuka. Wewe Yesu ni wewe, wewe Baba, ninakuinua, ninakutukuza, ni wewe. Oh, ni wewe tu, wewe Baba, ni wewe. Utabaki kuwa Mungu, ni wewe Baba, ni wewe tu. Oh, ni wewe utabaki kuwa Baba mwema kwangu, na kuinua. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe tu Yesu. El Shaddai, ni wewe Baba, wewe Baba, nakupenda. Ni wewe, ni wewe tu. Oh, ni wewe tu Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. You have been praying and fasting. But I want to tell you today, God is about to bless you. God is about to do something in your family. I say God is about, our heavenly God is about to touch your life. And your life shall never be the same again. Kuna mtu ninaongea na yeye mahali. Umekata tamaa, ulikuwa unafanya kazi ya Mungu vizuri. Ulikuwa unaendelea na hata sasa ungali unafanya hiyo kazi, lakini ni kama umekufa moyo, ni kama Mungu amekuacha, ni kama hauko na Mungu. Mungu yuko na wewe. Haleluya. Endelea tu kidogo, utakutana na muujiza wako. Songa tu mbele kidogo, utakutana baraka zako. Hicho kisima kitatoa maji. Wewe endelea kuchimba tu. Wewe endelea kuchimba tu. Hiyo kisima kitatoa maji. Hiyo biashara mama, usikate tamaa, itakuzalia matunda. Hata kama unaona ni kama inaenda kuangamia, haitaangamia. Mungu atakusimamisha. Mungu atakusimamisha. Usione kuangamia, ona kusimama. Hallelujah. God will never let you down. Hiyo familia ambayo uko ndani yake ina mfuruku na mafaragano, unapitia mambo ya furuku, umefika mahali ni kama unataka kuweza kujiangamiza, unataka hata kujiondoa maisha. Nataka nikwambie usijiondoe maisha. Mungu ako na mipango mzuri hapo mbele. Ukijiondoa maisha utapoteza kile Mungu amekupangia. Na watu ambao wanajiondoa maisha waendange mbinguni, wanaendanga jehanamu direct. So ukijiondoa maisha yako unajikatia tiketi ya moto wa milele, uungue kabla siku hajafika. Haleluya. Pengine Mungu alikuwa amekupea uishi miaka 80 duniani, na kwa sababu ya shida na matatizo unasema heri nife. Heri nife. Kifo sio suluhisho ya maisha. Haleluya. I want to tell you somebody, kifo sio suluhisho ya maisha. Yesu ndio suluhisho ya maisha. Mungu ndiye anaokoa na kubadilisha maisha. Run to Jesus. Haleluya. Mwite Yesu katika matatizo yako na matatizo yako yatatatuliwa. Mwite Bwana katika ndoa yako na ndoa yako itasimama. Mwite Bwana katika kanisa hili na Bwana ataonekana. Nasema Bwana ataonekana. Tukimuita anaonekana. Tukiomba anajibu maombi. Haleluya. Mpe Yesu shangwe na vikelekele. Hata kama wamekudharau, wamekwenda kukufanyia mambo fulani fulani eti uangamie, hautaangamia. Nasema hautaangamia. Hata kama wameenda kwa uchawi, haleluya, Wamekuonea wivu kiasi kwamba wanakuendea kwa uchawi ili wakuangamize. Nasema kama nabii wa Bwana, hautaangamia, hautaangamia, hautaangamia. Badala yake Mungu ataangamiza wao, Mungu atawaangamiza wao, na wewe utasimama, utasimama mpendwa, utasimama. Haleluya, haleluya. Sio bure kazi tunayoifanya. Maombi tunaomba asubuhi sio bure. Kukesha tunakesha sio bure. Kelele tunapiga hivi sio bure. Kuna malipo yake. Yesu akasema kuna malipo wapendwa. Kuna kulipwa na Bwana. Tutalipwa wamama, tutalipwa wazee, vijana mtalipwa. Haleluya. Ndugu, utalipwa. Kuna malipo. Tingiza mwenzako mwambie kuna malipo. Geukia mwingine mtingize mwambie utalipwa. Glory be to Jesus. Hallelujah. Kwa kila kazi duniani kuna mshahara wake. Hata kama ni fundi ambao unapata mshahara. Hallelujah. Pengine wewe ni driver ya gari, mwisho wa mwezi unapewa mshahara. Hallelujah. Wewe mwalimu unafundisha wanafunzi, mwisho wa mwezi unapewa mshahara. Hallelujah. Hallelujah. Na kwa Mungu kuna mshahara. Baada ya mwezi, baada ya mwezi Mungu atatulipa. Mungu atatulipa. Hey! Hey! Hallelujah. Tutalipwa. Tutalipwa. Wewe dada, endelea kabisa. Endelea kumtumikia Bwana. Enda kwa mikutano. Hallelujah. Enda kwa makesha. Enda morning glory. Wewe enda tu. Wakikuona umepoteza network ni sawa. Wakikuona umeharibika akili ni sawa. Wakisema unapiga kelele sana ni sawa. Wakisema wewe ni mama lialia ni sawa. Iko siku inakuja, Bwana atakulipa. Bwana atakupangusa machozi. Hallelujah. Hey! Hey! Mungu wetu si mkora atakasahau kazi yetu. Mungu wetu si binadamu atakasahau kazi tunafanya. Mungu wetu si mkora akasahau matoleo yako. Matoleo umetoa mbele za Bwana. Mungu anaona. Anaona. Siku moja atakulipa. Ulitoa ng'ombe kwa kanisa, Mungu atakulipa. Ulitoa pesa zako kwa kanisa, Mungu atakulipa. Mungu anaona. Haleluya. Haleluya. Sio bure uliotoa kwa nyumba ya Bwana. Hata kama ulitoa maji kama haya tu, hii maji umetoa kwa sababu ya ubiri, Mungu anaona. Mungu anaona. Mungu anaona. Haleluya. Hata kama ulinunua microphone, ulijenga matofali, ukatoa matofali ya kujenga nyumba ya Bwana, ukatoa mabati, ukatoa simenti. Hivi leo unakaa ni kama hakuna kitu inatendeka kwako. Siku yako inakuja. Siku yako inakuja. Hey! Mungu atakulipa. Mungu atakulipa. Na Mungu akulipa wapendwa. Na Mungu aachilie baraka juu yetu. Mungu aachilie neema. Aya, ya, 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 ya. Hallelujah. Usikate tamaa. Don't lose hope in God. God is faithful. Stick in him. Stand with God. Hallelujah. Kuamilia Bwana. Hata watu wa kwenu wakikutukana, wewe endelea mbele. Hallelujah. Hata wakutusi wakwambie Mungu wako ako wapi. Kuna watu wamekufa moyo. Wadada mmekuwa waaminifu kwa Bwana. Hamjichanganyi na dunia hii. Mmekuwa faithful to God. Umefunga mwili yako. Umekaa miaka ukingojea Mungu akubariki na mume. Glory be to God. Na inaonekana ni kama hakuna njia. Miaka inazidi kuenda na umezidi kukaa katika Mungu. Haujichanganyi, uko faithful. Umefika mahali ni kama unasema, Mungu mbona mimi? Wenzako wa dunia wametoka nyuma, wamekupita. Haleluya. Wewe umebaki hapo tu ukingojea Bwana, ukijinyima, Ukiwa na imani, mikutano haukosi, maombi ya kufunga unafunga sana. Dada, Mungu anakukumbuka. Mungu atakukumbuka. Hey. Mungu atakuona tu. Haleluya. Atakuletea mtu ambaye atakuwa baraka kwako na atakuletea zaidi ya wengine. Wao ni mikora mikora, wakutana wakora wenzao. Ndio unaona manyumba zao haidumu, haikai hiyo dumu, ndoa zao hazidumu. Maana walikutana mikora wakaona na mikoro mbio mbio. Mikora wenye pesa, unalia katika gari, unalia machozi ndani ya gari. Haleluya. Unataka ndoa kama hiyo? Eli ulie, wanasemanga eli ulie wapi? Eli ucheke kwa boda boda, si ndio? Kuliko sikiza, hata sio Range Rover, ni V8. Kuna za kisasa zimekuja V8. Gari ya kifahari. Haleluya. Umeoleka na kijambazi. Wewe dada, tunakuona nje umebarikiwa, lakini huko unaumia, unatendewa unyama na hiyo kimujamaa. Hata hiyo gari haifurahii. Wachana na hiyo. Wachana na hiyo. Wacha wakupite na magari zao. Mungu anakuletea wako. Haleluya. Hey! Mungu anakuletea the man of God. Haleluya. Mtafunga ndoa takatifu. Haleluya. Haleluya. Ukikaa kwake hakuna stress, hakuna kuumana, hakuna kukulana, hakuna kutesana, hakuna kuumizana. Wakati wanaumizana ndani ya gari, wewe unacheka kwa nyumba yako. Haleluya. Wadada, vumilia. Vumilia. Ngoja tu Bwana. Iko siku inakuja utasema kumbe ni Mungu ni mzuri namna hii. Kumbe Mungu ni mzuri namna hii. Wakati atakuja njia yako utaanza kuimba haleluya, na Mungu akuje kwa njia yako mpendwa. Mpe Yesu makofi. Wandugu, ni vile vile umekuwa mwaminifu ukingojea Bwana kwa ndoa. Miaka inaenda, unaelekea 38, bado unaongoja Bwana, unaomba, unafunga, unalia, umekuwa faithful kwa kasi ya Bwana, na Mungu bado ni kama amechelewa. Nataka nikuambie wakati wako unakaribia. Usikate tamaa, useme wacha nikate shortcut, wacha niangukie hiki kimekuja naonekana ndio hiki Mungu ameleta. Wachana na hiyo, wachana na hiyo. Haleluya. Fungua macho yako, angalia baraka za Bwana zinakuja. Mpe Yesu shangwe na vikelekele. Haleluya. Haleluya. We mama, usiache ndoa yako. Haleluya. Simama imara tu. Pitia machungu unapitia, Mungu anaona. Anaona vile unakutemea mate. Anaona vile unateswa. Mungu anaona. Iko siku inafika atasema enough is enough, na atabadilisha huyo mzee. Huyo mzee ambaye anakupiga kofi moja asubuhi, akija lunch time anakuongezea mbili, jioni anakuongezea tatu ndio ulale. Mungu anakuja kwake na atamkamata shingo usiku, amwambie utaokoka ama nikunyonge, na atasema ninaokoka, na ataambiwa fuata huyo mama muende kanisa, fuata huyo mama muende kanisa. Iko siku inakuja. Haleluya. Mungu fanya jambo Baba, tembelea wanaolia, tembelea wanaoteseka leo, neema iwafikie, badilisha siku zao kwa hii injili, wabadilishwe Bwana. Sema amen. Pe Yesu makofi. Haleluya. Kama Mungu alibadilisha Saul, Saul jambazi, mtu mkora, jambazi, roho chafu, roho nyeusi, mtu nyang'au kabisa, lijambazi, litaimoni. Mungu akalibadilisha litaimoni. Kwa mchana saa 9 likaangushwa chini ya kutoka juu ya punda, na likapikwa chini na Jehova Mungu, na likaambiwa ni kumaliza ama uokoke. Likasema ninaokoka Bwana. Likaambiwa amuka, anza kuhubiri injili. Watahubiri hata hao watu wamekataa injili. Haleluya. Watoto wako mama ambao wanakunywa pombe, wako kwa ulevi na anasa, usiwachukie. Siku yao inakuja, siku yao inakuja. Wataokoka bila laana, watakuja pika makoti na kusema tumekubali, Tumekubali Yesu ni Bwana. Endelea kuwaombea, endelea kuwatai, waite nyumbani mwa Bwana, endelea kuaminia Mungu, watakuja. Watakuja kama Saul, watahubiri Injili. Wapi makofi ya Bwana Yesu? Haleluya. Ninaongea mambo yenye nguvu na Mungu anafuatilia maneno ya kinywa changu. Hii sio story, hii sio visarakazi. Paulo akasema sihubiri maneno, na hubiri Injili iliyo na uwezo wa kubadilisha watu. The gospel is power to change somebody's life. Hallelujah. Hallelujah. Mpe Bwana makofi mazuri. Siku yako inakuja. Usikufe moyo. Amen. Wapendwa, tusikate tamaa. Waimbaji, muimbe. Hallelujah. Imba kana kwamba utaimba siku ingine. Hata kama mambo yako haiendi vizuri, wewe achia Mungu, wewe fanya kazi ya Bwana. Mungu anaona. Mungu anaona vile unaimba mbele za Bwana, vile unaongoza watu wa Mungu katika ibada. Mungu anaona. Haleluya. Haleluya. Wamama wa kanisa, Mungu anaona vile mmedharauliwa na kuchukiwa na wengine, mnaonekana ni kama hamna chochote, nyinyi ni bure. Siku inakuja, siku inakuja, nasema siku inakuja, na Bwana atawainua, na Bwana atainua kanisa lake, na Bwana atainua watu wake. Pekee Yesu makofi in Jesus name. Na nasikia sauti kutoka siku ya leo, I prophesy maisha ya wetu na turn around, maisha ya wengi na turn around, maisha ya wengi na turn around, maisha ya watu inabadilika. Hey! Nasikia sauti ya mabadiliko, ngurumo ya mabadiliko katika ulimwengu wa kiroho. Radi ya baraka imepikwa, kila kitu kimeshika baraka kinaachilia, kila kitu kimeshika mbingu kinaachilia. Radi ya Bwana inapikwa, radi ya Bwana inapikwa, inapunja punja miamba, inapunja miamba, inaachilia baraka za watu wa Mungu. Simama na useme I receive. Simama na ushout I receive. Receive it in the name of Jesus. I pray for you. Receive it in the name of Jesus. My God, my God. Receive it wherever you are. Your family shall never be the same again. Your children will be saved. Your husband will get saved. Your business itainuka. Hallelujah. Makofi kwa Bwana Yesu. Have your seats wherever you are. Praise God. Don't lose hope in God. Wakituona tunahubiri watucheke sawa tu. Hawajui kenye wanafanya, hawaelewi. Haleluya. Wewe ni mwanafunzi huko shule, amekutukana, wamekwambia wewe Mungu wako atakupeleka wapi bure wewe. Unajifanya tu ati Mungu Mungu, utakula Mungu. Sawa, waambie asante na uchiendee dada na ndugu. Siku moja atakuja kukuinamia. After the race we shall count the miles. Utapata hiyo. After the race, let them go. After the race, we shall count the miles. Watarudi back to you. Waseme na tunaona wewe ndio uko na maisha. Sisi tumejikongesha, tumekuwa mikepe, trakta. Hallelujah. Wakati wamekongeshwa, wewe umejilinda, utakuwa their solution. Hallelujah. Wamama, jivumilie katika Bwana, mtakuwa solution ya mataifa. No matter how bad they talk about you, don't worry. Don't worry about them, my brother. Leave them alone. Just continue to do what God called you to do. Hallelujah. Be faithful to God. Soon and very soon, we are about to be blessed. Soon and very soon, we are about to receive our miracles. Soon and very soon, we are going to see the blessings of Jehovah God. Itafika mahali pesa zikufuate kama maji mpaka unashindwa sasa, sijui nitapea nani hizi pesa zote.
Sasa unalia pesa, Mungu jamani, Mungu watoto school fees, Mungu watoto school fees, Mungu saidia, Mungu uko wapi? Rent ya nyumba ya karibu nifukuzwe, Baba nitalipa na nini rent? Wacha nikuambie, Mungu atakuachilia. Haleluya. Atafanya njia. Mwanafunzi unalia, Mungu nitapata wapi school fees ya kusoma college yangu? Nitapata wapi pesa za college? Haleluya. Vata studies, Mungu nisaidie. Mungu anasikia kilio cha mtu. Haleluya. Kuna watu Mungu anawasikia kilio chao. Atafanya njia pasipokuwa na njia. Nasema atafanya njia pasipokuwa na njia. Na Mungu si afanye njia. Si Mungu afanye njia leo jamani. Si Mungu afanye njia leo. Atengeneze njia pasipokuwa na njia. In the mighty name of Jesus. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Glory be to God. Nataka nimalize mambo haya alafu tutaomba kwa jina la Yesu. Usikate tamaa. Si bure kumtumikia Mungu. Si bure. Wahubiri mnaonisikia, pika injili usiku na mchana, si bure. Hata kama ulimwengu isipotuelewa, hata Yesu hawakumuelewa. Hawakuelewa Yesu. Usitaje watu wakuelewe. Waachana na wao. Hallelujah. Preach the gospel. Do the work of God. Amuka asubuhi, read the Bible. Jioni, pika maombi. Wacha watoto walale, usiku we mbaba, mtumishi wa Mungu, ingia kwa kanisa, kesha ukiomba, Mungu anaona. Hallelujah. Kujitolea kwako Mungu anaona. Wewe mnakanyaga miguu kilometers kuja kwa ibada, 5 kilometers. Mungu anaona. Hallelujah. Geukia mwenzako mwambie Mungu anaona. Mwambie Mungu anaona. Hallelujah. Mungu anaona dada, na anaweka kwa rekodi yake. Na siku itafika atasema enough is enough. Abarikiwe huyo, atendewe mema, huyo afunguliwe, huyo abarikiwe. Endelea katika Bwana. Ezekiel alikuwa mgonjwa karibu kufa, si ndio? Na malaika akatuma, Isaya akatuma kwake, akaambia, naambia Ezekiel, Hezekia, utakufa na utaishi. Ni habari mbaya. Huko kwa kitanda unaongoja habari njema kutoka kwa Bwana, na nabii mkubwa anatokezea, unafurahi, unasema ameleta habari njema. Alafu anakuja anakuambia Ezekiel hata siombi, Hezekia hata siombi. Wewe uishi bwana, wewe ni wa kukufa tu. Wewe ni wa kukufa. Sasa kitu kilioko, panga mambo ya nyumba yako, maana ni kwenda unaenda. Unafikiria Hezekia alifurahi? Hezekia alifurahi? Haleluya. Hezekia aliposikia ushuhuda na hiyo habari mbaya, haleluya, akageuza uso wake wapi? Kwa ukuta. Na akalia mbele za Bwana. Akalia mbele za Bwana akasema, Mungu, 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 badala nipokee habari njema, nimeletewa habari mbaya kutoka kwako. Sikatai, ni sawa, lakini kabla hujanimaliza, Baba kumbuka. Baba kumbuka vile nimehubiri Injili. Kumbuka vile nimejinyima. Kumbuka pesa zangu zote nilipeana kwa kazi yako. Kumbuka vile nilisaidia wajane. Kumbuka vile nilisaidia mayatima. Mungu kumbuka tu. Kumbuka vile nilijinyima, nilienda kwa baridi. Nilikesha msituni siku 7 nikifunga na kuomba. Nikakesha 14 days, 40 days, oh God. Kumbuka Baba, kumbuka. Ha! Praise be the name of God. Na Mungu mbinguni akachukua vitabu haraka haraka, akaanza kuangalia maneno hayo, akaweka tick. Hezekia alifanya hii, alifanya hii, alifanya kazi ya Bwana, alifanya hii, alifanya hii. Na Mungu akaangalia akasema, sasa tunamaliza hii mtu kwa nini? Wenye alete maneno ya jamaa akupe, tunabadilisha hii record. Hallelujah. Na Biblia Mungu akasema, Mungu akamwambia Isaya, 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 Isaya. Huyo jamaa amelia kweli na amelia ukweli na kweli kabisa anastahili aishi. Na akaongezewa miaka ngapi? 15 more years. 15 more years. Na Mungu akuongezee miaka ya kuishi. In the mighty name of Jesus. Sio uishi na maisha ya taabu.
Hii miaka hii umebaki nayo iwe ni ya mstarehe na amani. Mpaka ukisikia kukufa unasema hapana, sina haja ya kukufa. Hey, siku hapana bwana. Bado nataka nikule kidogo. Hallelujah. Wakati wengine wanasema wapi kamba niweke shingo, wewe unasema mimi bado nataka kuishi bwana. Nyinyi muende, mimi hapana. Maana you are blessed. Hallelujah. Na Mungu akaangalia, akakumbuka kile kitu ambacho Hezekia alitenda. Na Biblia inasema Hezekia akamwambia Mungu, kumbuka. Na Mungu akumbuke asubuhi ya leo mtu. Si Mungu akukumbuke mama. Si Mungu akukumbuke kijana. Si Mungu akumbuke mtu. In the mighty name of Jesus. Kuna watu Mungu anawakumbuka hapa. Hapa kuna watu Mungu anawakumbuka. Wewe ambaye unanitazama, Mungu anakukumbuka. Anakumbuka jamii yako. Na anatenda jambo, anakuongezea miaka. Miaka ingine 15. Hallelujah. Hiyo inamaanisha kuongeza. Maana ya kuongeza ni kuongeza. Hallelujah. Na Mungu akuongezee baraka. Na Mungu akuongezee neema. Na Mungu akuongezee maisha. Na Mungu akuongezee afya. Hallelujah. Uongezewe. Uongezewe. Nasema ufanyiwe nini? Si Hezekia aliongezewa? Hallelujah. Aliongezewa miaka ingine 15. Hallelujah. Inua mikono yako juu, sema ninaongezewa kwa jina la Yesu. Ninakuombea. Maana Biblia inasema, haleluya, kila aombaye anafanya nini? Anapewa. Sasa mimi nakuombea. Inua mkono wako juu. Ninakuombea Mungu akuongezee baraka za mali, baraka za mafanikio, hekima ya biashara. Kama ni mwanabiashara, Bwana akuongezee. Mungu akuongezee neema kwa hiyo ndoa yako. Yaani Mungu aongeze mambo. Unataka Mungu akuongeze nini? Ni nini unataka Mungu akuongezee? Si useme. Si useme Bwana. Sitaki ati vitu vyote taja. Vitu vyote aje taja, ni vitu gani hizo? Si useme. Na sauti yako ikiwa kidogo, utapokea kidogo. Sema, si nimekuombea. Yaani mnaomba maombi kidogo mnawacha. Na baraka ni mingi kwa Bwana. Haleluya. Inua mikono yako. Pokea yote kwa jina la Bwana. Waliokulaani na keusha laana kuwa baraka. Waliokulaani na keusha laana yao kuwa baraka. Na kwa neno la Bwana, waliokulaani walifanya makosa. Walifanya makosa. Walifanya makosa. I prove them wrong. I prove them wrong. Simama na usimame na useme, mimi si wa kulaaniwa. Mimi simama na useme, mimi ni wa kubarikiwa. Simama na useme, mimi si wa kulaaniwa. Tangaza laana, anguka. Laana ianguke, umasikini uanguke. Hapa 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 ianguke, shida ianguke hapa, magonjwa ianguke. Hiyo mwili si ya magonjwa, hiyo mwili ni ya afya. Nasema ianguke, nasema ianguke. Kwa mapiko ya Yesu tulipata kuponya. Alifanyika laana tukue matajiri, alifanyika laana tukue baraka. Pokea kwa jina la Bwana, pokea kwa jina la Bwana, pokea kwa jina la Bwana. Pokea mvua ya baraka, pokea mvua ya baraka, pokea mvua ya baraka, mvua ya baraka, mvua ya baraka inaondoa umasikini. Mvua ya baraka inafuta kilio. Mvua ya baraka inaondoa stress. Mvua ya baraka inanyesha sasa juu ya maisha yako, juu ya nyumba yako. Pokea sasa. Wapi makofi mazuri? Haleluya. Lazima ifike mahali turukeruke kama ndama. Nani alikwambia Ukristo ni umasikini? Nani alikwambia Ukristo ni kung'ang'ana? Nani alikwambia Ukristo ni kuteseka? Ninataka nikatae kwa jina la Yesu. Ukristo ni baraka. Wokovu ni baraka.
Wokovu ni baraka. Wokovu ni baraka. Mungu alimbariki Abraham baba yetu wa kiroho. Hakukuwa mtenda dhambi, alikuwa Mkristo kama mimi na wewe, na alikuwa na mamilioni ya mali, alikuwa na ng'ombe tele. Hiyo inamaanisha Ukristo ni baraka. Ukristo ni utajiri. Ukristo ni baraka. Inua mikono yako, sema nimebarikiwa. Na mimi nakuombea ubarikiwe mpaka watu wa kwenu washangae. Nakuombea ubarikiwe mpaka mapepo ya kwenu ikikuona inakata mbio na wanajificha ndani ya mahindi. Ninakuombea leo, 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 leo. Sema leo. Leo ni siku yangu ya mafanikio. Ni siku yangu ya kumuona Bwana. Toka chini kwenda juu. Katika jina la nani? In the name of, in the name of, every knee shall bow, every tongue must confess that G, every knee shall bow. Madimoni ya kwenu must bow. Malaana ya kwenu today must bow. Sickness ya kwenu must. Hallelujah. Kilio cha watu hawakuoleka must. In the name of, we command them bow now, bow now, bow now, bow down, bow down in the name of Jesus. Bow down in the name of Jesus. Lose the family, lose the people of God, lose the church, lose the business, lose the money, lose the progress. Bow. Hallelujah. Every knee must, every knee must, every tongue that what? Every tongue, hallelujah, of the things of heaven, the things of the heart, the things inside you, those things ambayo inakutesa must confess. Hallelujah. If they don't want to confess, they must bow. Hallelujah. If they are not able to confess, okay, they must bow then. Hallelujah. And say what? Jesus Christ, Jesus Christ. Nasikia kubariki watu asubuhi ya leo. Nasikia kubariki watu ya Mungu. Nasikia kubariki watu ya Mungu. Nasikia kuwabariki mchana ya leo. Mama ubarikiwe. Dada ubarikiwe. Ndugu ubarikiwe. Mama ubarikiwe. Ubarikiwe dada. Ubarikiwe na Bwana. Ubarikiwe leo. Mubarikiwe na Jehova. You are blessed. Mubarikiwe na Bwana. Hallelujah. Barikiwa. Barikiwa. Barikiwa Karembo. Barikiwa mama. Barikiwa. Bwana asifiwe. Hawatakuweza raundi hii. Hawatakuweza. Maana wewe ni fire. Wewe ni fire. Wewe ni fire. Watakuja na mairisi. Eti weka kwa business yako ndio isiendelee. Na kweli wataweka. Na wataongoja waone ikikufa. Badala yake ikufe, Mungu anageuza hiyo irisi kwa sababu wewe ni unshakable. And the Bible says, don't touch my anointed one. Don't dare you touch. Hallelujah. Don't touch. Na ukiwakuza, umekuza mboni ya jicho la Bwana. Na Mungu akasema, nimekuchora kwa viganja vya mikono yangu. Amenichora kwa viganja vya mikono yake. Mimi sio mtu bure. Mimi sio rahisi rahisi. Mimi sio kunia. Mimi ni mteule wa Bwana. Hey! Amenichora kwa viganja vya mikono yake. Na Mungu anasema ya kwamba sisi ni mboni ya jicho lake. Guess what? Sasa nikielekeza kidole kwa ndugu huyu, nijaribu kuelekeza hivi, atafunga, maana Macho huwezi kuuza rahisi. Mungu amesema amekufanya wewe kuwa mboni ya jicho lake. In the name of Jesus. Oh my God. Hey. We worship you, Jesus. There is power here. Father, release your power. Father, touch your people. Yes now. Yes now. Yes now. Touch. Touch, Lord. Touch. Touch your people right now. Save them, Lord. Deliver them from the bondage. Ondoa machozi Bwana. Ondoa machungu ya moyo. Ondoa kudharauliwa. Ondoa kuonewa Bwana. Ondoa kufika mwisho. Remember your people, God. Remember Bethel, my Father. Remember church. Remember the church. Remember my God. Remember this brother. Jesus, Jesus, Jesus. Touch, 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 touch. Nasema leo ni leo. Take your time, take your time. Usinyamaze. Mwite mpaka Bwana afanye. Take your time. Take your time in prayer. Mpaka nira ivunjike. Mpaka kitu itendeke. Pray until something happen. Pray, pray, pray. Pray to God. This is your day. Leo ni leo. Utatoka hapa na hiyo shida. Utatoka hapa vile ulivyoingia. Never in Jesus' name. I pray for you. I pray for your destiny. I pray for your life. I pray for you. Hautabaki hivyo tena.